Tems kuwazidi Burna Boy, WIZKID pamoja na DAVIDO. Huyu mwanadada kutokea Nigeria ndio mwimbaji pekee kutokea bara la Afrika ambaye amepata nafasi ya kuperform kwenye tamasha la Made in America. Tems ambaye umepita mwaka mmoja tangu ambapo ametoa video yake ya mwisho inayoitwa Crazy Things yenye views milioni 17, lakini pia likes 244,000, ina comments 5,600. Lakini pia kwa upande wa mwanadada kutokea Nigeria pale Tems kupata nafasi ya kuperform kwenye hilo tamasha kubwa kwa kule nchini Marekani ambalo linakuwa linahusisha muziki wa hip hop na R&B. Ni moja kati ya matamasha ambayo yanakuwa yana heshima kwa kule nchini Marekani. Lakini pia tamasha la Made in America lilianzishwa mwaka 2012 na rapa Jay-Z likiwa la lengo la kuendelea kuenzi utamaduni wa mtu mweusi. Hili ni tamasha ambalo linafanyika kila mwaka, na kwa mwaka huu hapa baadhi ya mastaa ambao wametajwa kwenye lineup ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha la Made in America ni pamoja na huyu mwanadada Tems ambaye bara la Afrika ndo amepata nafasi peke yake, lakini pia ataungana na mastaa kama Lil Yachty, SZA, Ice Spice, Miguel, Lizzo, Metro Boomin, Coi Leray na wengine wengi ambao watakuwa ni washereheshaji kwenye tamasha hilo ambalo litafanyika pale pande za Philadelphia kule nchini Marekani.